Pride.
Simulizi za aliyowaongoza waumini wake kufunga hadi kufa ili wakamwone Yesu uso kwa uso ni nyingi, lakini jukumu letu kukuletea undani wa mambo usiyoyajua kuhusu mtu huyo. Mchungaji huyo anaitwa Paul Mackenzie mwenye kanisa lake la Good News International huko Malindi nchini Kenya. Mchungaji huyo alianza huduma ya kanisa mwaka 2003 kama kituo kidogo cha kiinjilisti pamoja na mkewe baada ya kuacha kazi ya udereva taksi. Yeye na mkewe alihamia kijiji kiitwacho Migingo huko Malindi ambako alianzisha kanisa katika boma lililozungukwa na ukuta. Simulizi za mchungaji huyo ni nyingi, ambapo kwa mujibu wa vyombo vya habari vya nchini Kenya, yeye na mkewe Joyce walikuwa wanasaidiana katika kuhubiri kama mchungaji mwenza, huku Mackenzie akidai kuwa na uwezo wa kuzungumza na Mungu moja kwa moja. Katika mahubiri yake, mchungaji huyo alidai kutoa maneno kama yaliyotolewa na Mungu mwenyewe. Kumekuwa na kesi lukuki za watu kuuza mali zao na kumpa Mackenzie wakati wakingojea ujio na kukutana na Yesu. Miongoni mwa simulizi za aina hiyo inamhusu Betty ambaye ni mhudumu wa ndege za usafiri ambaye aliacha kazi aliyokuwa ameifanya miaka 11 kisha akauza mali zote alizokuwa nazo na kupeleka pesa zote hizo katika kanisa la Mackenzie la Shakahola. Betty anaaminika kuwa ni miongoni mwa maiti zinazookotwa kwenye makaburi huko Shakahola. Mchungaji huyo alihubiri kuhusu ujio wa pili wa Kristo ambao kulingana naye ulikuwa upesi sana. Kalenda yake ya ujio wa mara ya pili wa Yesu Kristo ilikuwa daima chini ya mwaka mmoja ujao. Pia ilikazia fikra ghadhabu iliyoangojea wale ambao wangekuwa hai kufikia wakati huo. Hofu inatokana na dhana hiyo potofu huenda ikawa chanzo cha wafuasi wake kutaka kufa ili siku hiyo ya hukumu isije ikawapata wakiwa hai, na sasa 100 wanaripotiwa kupoteza maisha. Kufunza visivyo na kukiuka uhalali mfumo wa imani uliokithiri kwa madhumuni ya kurahisisha itikadi na kuleta mabadiliko ya kidini na jamii ndiyo imani aliyoitangaza. Mwaka 2019 mchungaji huyo aligonga vichwa vya habari tena wakati ndugu wanne kutoka magharibi mwa Kenya, sehemu ya Mumias, walipoondoka nyumbani kujiunga naye, ambapo watatu kati yao walirudi huku mmoja asijulikani aliko hadi leo. Kuna madai kuwa alimtoa kafara. Baadhi ya mashinikizo yaliyowekwa juu yake kufunga shule aliyokuwa akiendesha katika boma lake bila leseni. Watu waliokwenda kumuona kanisani kwake walipewa rufaa ya kwenda shambani kwake Shakahola, na kulingana na majirani, watu wengi walikwenda huko, lakini wachache walionekana, huku wengine wakipotelea kusikojulikana. Mchungaji huyo alikuwa na wasimamizi ambao wangewafuatilia watu waliokuwa wamefunga kula kwa sababu za ujio wa Yesu, mfungo ambao wangefuatilia roho za watu masikini msituni. Kumbuka kuwa mchungaji Mackenzie hakuishi na familia yake huko Shakahola, bali familia inaishi katika kijiji cha Migingo katika mji wa Malindi. Huku akiwaongoza watu kufa ili kukutana na Yesu, familia yake inaishi maisha ya kifahari zaidi kutokana na wanachompa wanapojitayarisha kwa safari takatifu. Kumbuka wengi wa watu hao walikuwa wanafunga kula wakiwa msituni mchana na usiku. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho.
Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.